Niambie.
Mason, sina pa kwenda. Naomba hata unisikilize kwa mara ya mwisho.
Una bahati sana kwa kuwa uraiani mpaka sasa. Umeshinda vita yako ya kwanza, ila siku si nyingi nitahakikisha unapitia mateso mpaka ujichukie.
Mason, tafadhali, mimi sijahusika na kifo cha mama yako.
Nyamaza, nitafanya kila kitu mpaka ujichukie mwenyewe, na lazima nihakikishe namfuata mama yangu.
Nakuomba, hata kama unanichukia, usinichukulie mimi kama adui yako. Niamini hata mara moja tu.
Umechelewa sana Mariam. Kenge.
Mason! Mason!
Nilitaka tu kupendwa na wewe, lakini nikabaki na maumivu tu. Maisha yamenichosha kuliko jana, kila hatua nahisi kama
Wow, Damariam, mambo? Umependeza. Mjini kunapendezesha. Za masiku mengi. Alafu ujue mama ulivyoondoka alikuwa anakuulizia. Amekuulizia shangazi amegomba. Amesema yani huyu mtoto ametoroka. Nikamwambia usijali, Damariam atarudi. Akaambia huyu binamu yako, nikamwambia mama usijali. Yaani wewe don't worry. Mimi namjua huko kaenda kutafuta maisha, kaenda kupigwa na maisha atarudi. Lakini Damariam, binamu yangu, wewe ndo msiri wako. Kelvin. Kelvin anasumbua sana. Hani ananichiti na wanawake kibao. Ana wanawake, ana Rania, ana Fatma, ana Clara. Yaani ana kila aina zagazaga, mweupe, mweusi, mwembamba, kibonge. Naomba nishauri dadangu. Najua umetoka Dar es Salaam, Dar es Salaam kuna vitu vingi. Umejifunza mengi. Wewe ni mkubwa kwangu alafu si unajua eh? Please. Naomba unisaidie. Si unajua kodi ya nyumba namlipia mimi. Sasa hivi kazini kwake amefukuzwa. Hana kibarua. Nimemkopea pikipiki kwa jina langu.
Sia, unaweza ukaniacha?
Najua umechoka, umetoka Dar es Salaam, umechoka safari ndefu. Lakini please you have to listen to me. Vipi mbona unalia? Na wewe uko umetoswa kama mimi? Ila inapaswa unisikilize, unisaidie. Yaani sasa hivi mapenzi yananikoroga sana. Kevi amekuwa ananichiti na Clara. Fatma.
Mapenzi. Wewe unayajua mapenzi sana wewe. Kevi, Juma, sijui nani. Nakuambiaje nimechoka. Huwezi kuelewa kwamba mtu anakwambia amechoka ukamwacha. Eh? Unajua sana mapenzi wewe. Haya, kachukua basi dunia nzima, kaa nao wewe. Ndio unafanya unayajua mapenzi.
Dar es Salaam kuzuri, lakini sijui kimempata nini ndugu yangu.
Kanifanya mpaka nikasahau kila kitu.
Kitu gani hasa unachotaka kusahau?
Mahusiano yangu ya nyuma yamenichosha.
Kwani ilikuwaje?
Hata mimi sijui kwa nini aliniacha.
Nilimpenda sana,
Lakini alinichiti
mara kwa mara.
Nilidhani
atabadilika.
Siku moja nilimfumania katika chumba changu mwenyewe nilichokuwa namlipia kodi. Unajua nini alichoniambia? Aliniambia kwamba mimi siwezi kujituma kitandani. Akaniacha.
Pole pole sana, lakini haimaanishi kuwa una tatizo. Utapata mtu sahihi na utakuwa sawa.
Hapana.
Sihitaji tena mapenzi. Kama nikihitaji tendo nitalipata tu. Sihitaji ahadi, sihitaji maumivu. Kama ukinifikisha pale ninapotaka kufika kwenye mlima wa ahadi, nitakuchukua tena na tena.
Kama tulivyofanya, haikufanya kazi, serikali haikuona haki zetu, na sasa yuko uraiani, analinga, anatamba.
Hapaswi kuwa hai baada ya yote haya aliyofanya.
Kama sheria imeshindwa, basi lazima tufanye kinachostahili kufanywa.
Una maana gani?
Monica.
Ndiyo mama.
Umemwacha wapi Ali? Na hiyo kazi nzuri kweli?
Ndiyo mama, ni kazi nzuri na anaendelea vizuri.
Alhamdulillah. Na umeshamwambia ukweli wako kuhusu hisia zako kwake?
Bado mama.
Nasubiri nini mwanangu? Unataka nife ndo mwanze kupendana?
Hapana mama, sio hivyo.
Nitamani sana wewe na Ali mpate mtoto, nimshike mjukuu wangu.
Mariam hatakiwi aendelee kuishi.
Yaani tunachotaka alipie damu ya mama yangu.
Kwa sasa marehemu amesharudi kwao.
Kwa wapi?
Tupe anwani anapoishi. Aha, nadhani kila kitu kitaanzia hapo.
Nitawapa address.
Huu mwezi hauwezi kuisha bila hilo jambo kukamilika.
Sawa mama mdogo, naelewa. Mariamu atakuwa marehemu kabla ya mwezi huu kuisha.
Hata mara moja.
Mama,
Usiogope, mwambie ukweli wako ili moyo wako uwe huru.
Ali kwa sasa yuko bizi, anapambana sana kwa ajili yako. Nikienda kumwambia sasa, hataweza kunielewa kweli?
Ataelewa, na hata kama kutoelewa kwa sasa, wewe utakuwa umejitua mzigo moyoni mwako.
Mama, nimeibiwa begi wakati nakuja huku. Kila kitu kimeenda mama.
Yaani wewe ni muongo, kila siku ni wewe tu. Hivi mwanangu, utakuja kubadilika lini?
Haki ya Mungu mama, sikudanganyi.
Nasikitika sana mwanangu. Hivi huoni hata aibu? Huoni haya? Na ndio maana babako alikuwa anakuchukia. Eh? Unataka tukubebe vipi? Unataka tukufanyeje? Hebu niambie leo tukufanyie nini? Eh? Tumekutafutia mwanaume mzuri, mwenye heshima zake, mwenye adabu zake. Ukaona sisi hatuna akili, ila wewe ndio una akili, ukaamua kukimbia, ukauona mjini mzuri. Leo umekuja unanidanganya. Cha maana ulichokichuma hakipo, huna cha moja wala mbili, hata mjukuu peke yake tu useme mama, faida niloichuma ndo hii, hakuna. Mwanangu, unanikosea. Jaribu kuwa na roho ya huruma, nionee huruma.
Hebu jivike, vaa joo la kumwonea huruma mama yako. Sasa hivi nakutegemea wewe waweza kunihudumia mimi.
Nashukuru kwa kuona umenikubalia kuja kukuona, ila nimeona mazingira tofauti na ya mwanzo uliponipeleka siku zile.
Hapa pia ni kwangu, kuna wapangaji, kuna vitu nimekuja kufuatilia. Hebu ongea.
Nashukuru. Pia naomba nikuombe msamaha kwa alichokifanya mamangu. Najua akakosea sana. Hebu pokea msamaha wake kupitia kwangu.
Hakuna shida, imeshapita hayo.
Nashukuru kusikia hivyo. Mimi sikuwa na mengi sana kuja kuongea, ila naweza nikakwambia kwamba najikuta ni mtu ambaye nimeonjeshwa afu nikanogewa na kutaka nipate chakula chote nishibe.
Una maana gani?
Najikuta kwamba nakuwa mpweke kila muda pale tunapomisi ule wakati tulipokuwa na wewe. Namaanisha kwamba nahitaji kuhifadhiwa kwenye moyo wako, niwe mfungwa kabisa mazima.
Wewe si unajiuza wewe. Unaenda kwa mwanamke huyu, mwanamke huyu, mwanamke huyu. Leo unakuja unaniambia unanipenda. Au umependa vitu vyangu? Kama una shida niambie nikusaidie. Lakini sio unachukua kivuli cha kwamba unanipenda, kumbe unahitaji vitu vyangu. Mimi nitakusaidia. Aya, mimi nitakuweza wapi? Uje uniletee gono.
Mimi mama yako unanikumbusha kwa sababu wewe ndo chanzo kikubwa cha kumuua mume wangu. Mume wangu kafa kwa sababu ya presha, kwa sababu yako wewe. Unakuja kuniongezea maumivu tena.
Kuna siku
Unataka nikae sehemu gani?
hubadilika kimya kimya, bila onyo,
Unataka nikae kwenye upande gani? Unataka kuniua na mimi?
Mama, wewe ni msaada wangu pekee uliobakia.
bila huruma. Ulipenda ukachwa,
Niamini hata leo tu.
Unataka kuniua na mimi kama babako?
Mama,
uliamini ukasalitiwa, ulipigana lakini
Sikupendi nakuchukia.
mama,
ukaanguka.
mama.
Na pale kila kitu kinapopotea, unabaki na swali moja tu: je, bado kuna sababu ya kuendelea kuishi? Lakini ndani ya giza kuna sauti ndogo inasema, haujaisha bado. Nilikuwa na ndoto mikononi mwako, leo niko peke yangu, baridi moyoni mwangu. Uliniacha ghafla bila hata sababu, mapenzi yakageuka kuwa maumivu. Kazi nimepoteza, sina hata pa kwenda. Mtaa unaniona lakini hunielewa.
Ni kweli mimi kazi yangu ukiitamka vibaya utaiona mbaya, ila naweza nikaacha kazi kwa sababu kwa kuhakikishia kwamba nishanaswa kwenye mtego wako.
Una maana gani?
Wacha niwe mkweli, Amayana, mimi sijaja kwa sababu ya pesa zako. Kilichonivutia sana ni show yako ya siku zile. Nilipenda nikanogewa. Sijawahi kukutana na mteja mwenye ladha kama ya kwako, ambaye anazijua Bilingi Bayoyo, anaweza akahamisha show kutoka kwa Diamond mpaka kwa Alikiba, anaweza kapiga segere mwisho akamalizia na singeli. Kiufupi, naomba nafasi moja tu ya mwisho. Nakupenda.
Nitakuamini vipi?
Najua ni tabu sana kunielewa, Ila toka siku ile umekaa katika kichwa changu muda wote, nakuwa nakufikiria wewe tu. Naomba unipende.
Sasa naomba unipe muda nikufikirie, nikutafakari.
Nashukuru, asante.
Ungeona makovu yasiyoonekana, lakini bado kuna sehemu ndani yangu inayokataa kuzimika, inasema
Marafiki waliondoka, nikabaki mwenyewe. Ninapumua tu, lakini siishi kweli. Usiku haulali, mawazo yananiuma. Kila nikikumbuka, moyo wangu unaungua. Najiuliza sana, kosa langu ni